Baada tu ya kifo cha Ezakiel Otuoma ambaye pia watu wengi tu zaidi walikuwa wanafahamu pale katika social media, ambaye pia aliwahi kuwa mchezaji wa FC Leopard. Ezakiel Otuoma ambaye pia ameweza tu kuwa mgonjwa kwa muda mrefu zaidi, na pia watu wengi tu zaidi wamekuwa tu wakimuona na mke wake Rachael Otuoma kwa muda mrefu zaidi, ambaye pia amesimama tu na yeye kwa miaka mingi zaidi pale katika social media na pia out of social media, kwa sababu watu wengi tu wamekuwa wakimsupport, wakimwambia tu aendelee kumshikilia Ezakiel Otuoma baada tu ya siku nyingi zaidi kuweza kufanya kila kitu ambacho pia angeweza tu kuweza kumsaidia, kwa sababu watu wengi tu zaidi walikuwa wanafikiria tu baada tu ya Ezakiel Otuoma kuwa mgonjwa, basi labda Rachael Otuoma angeweza kumruka ama aweze kuachana na yeye ama aweze kumrudisha kwao, lakini Rachael Otuoma aliweza kuonyesha tu utu ambao pia watu wengi tu zaidi ama ni watu kidogo tu wanaweza kufanya vile na kuweza kusimama na Ezakiel Otuoma mpaka dakika yake ya mwisho, kitu ambacho pia kiliweza kuwashangaza watu wengi, kwa sababu watu wengine pia walikuwa wanamcriticize pale katika social media, wakisema ya kwamba labda anajifanya tu anatumia Ezakiel Otuoma kupata hela, kitu ambacho pia yeye mwenyewe hakuweza kutake ama kuweza kusikiza watu kabisa, aliendelea tu kumsupport kabisa. Inasemekana pia ilifika tu mahali pia familia yake iliweza kudemand ya kwamba Ezakiel Otuoma aweze kurudishwa nyumbani kwao, kitu ambacho pia aliweza kufanya tu hivyo few days ago, kabla tu ya kifo chake, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi walikuwa na advice pale katika social media kwamba it's about time aweze kumove on na life yake, lakini alikuwa amesema hawezi kumove on na life yake bila mume wake ambaye pia ameweza kumsupport kwa muda mrefu zaidi. Na inasemekana tu ya kwamba baada tu ya kifo chake pia story mingi zimeendelea kuibuka kuhusiana tu na issue zima ambaye pia imeweza tu kuweza kumfollow kulingana tu na familia ya Ezakiel Otuoma kujaribu tu kuweza kumblame pale katika social media, issue ambao pia inaonekana watu wengi tu zaidi wameweza kumtetea Rachael Otuoma kwa sababu anasema inasemekana kwamba familia yake ilikuwa wapi wakati ambapo pia Rachael Otuoma alikuwa anasimama na yeye kabisa, mpaka sasa hivi wanajitokeza kujaribu kuweza kumblame, na ni kitu ambacho pia sio kizuri kabisa ama sio fresh kabisa. Pale katika comments watu wengi tu wakimtetea Rachael Otuoma kutokana tu na blame ya familia ya kwake ambayo pia ni Ezakiel Otuoma ambaye pia tayari tu ameweza kufariki baada tu ya ugonjwa wa muda mrefu zaidi, na tunasema tu pole kwa Rachael Otuoma na familia yake pia kwa kuweza kumpoteza mume wake ambaye pia amesimama tu naye kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu aliweza kuannounce pale katika mtandao wake wa TikTok kifo cha mume wake, anakuweza kuandika tu message refu ambayo pia iliweza kuwakuta watu wengi sana in shock, na ni issue ambayo pia tunafuatilia in details katika Udaku 254. Tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, man, this is it.